Swali kidogo.
Ah, wewe usichoke.
Nisichoke.
Mm.
Okay. Napotaka kujua ni hapa, wakati unaambiwa virus wameongezeka, wewe kwa ufahamu wako au kwa mtoto anayekuuguza, ulikuwa unameza dawa vizuri au hukuwa unameza dawa vizuri?
Nameza sasa, hata sielewi wanaongezekaje. Nameza mimi.
Unameza kwa mujibu wa taratibu aliokupangia daktari wako.
Eh. Ehe.
Okay. Sasa dada, wakati mama anaambiwa virus wameongezeka na wakati anameza dawa, shida ilikuwa ni nini?
Kusema kweli mimi nilikuwa sijui.
Ulimuuliza daktari, mama anameza dawa kwa utaratibu, kwa nini unasema virus
Eh, wa,
Yaani wote
wanaongezeka?
wa, mm,
tulimuuliza kwa sababu mimi usimwache.
Mm,
Nikienda kumpeleka kwenye kliniki yake nipo.
mm,
Nilivyoanza kuja huku, yani sijawahi kumwacha.
mm,
Yani kliniki yake kila mwezi nipo naye.
mm,
Maswali ndio hayo hayo. Kwa nini? Kwa nini sasa mbona virus katika kipimo hichi wanaonekana wadudu mbona wanakuwa wengi?
mm,
Wakati dawa na dawa na meza saa 3.
mm, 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 mm,
Tukishamaliza kula tu saa 3 anapumzika kidogo. Naambia mimi ndo msimamizi, nitamsimamia kwenye dawa, kila kitu ni mimi.
mm, mm,
Kwa hiyo sasa ukisema virus wanapanda sijui kwa sababu gani, tutakuwa sisi hatuelewi.
mm, mm.
Unaona, eh, ndio hivyo.
Katika kipindi anachotumia ARV wamembadilishia dawa mara ngapi?
Walimbadilishia mara tatu.
Mara tatu. Kwa sababu gani?
Hatujajua sisi,
Kwa nini ukuuliza?
hilo nalo ndo tatizo.
Kazi.
Mm.
Mama, umetumia dozi mbili moja kutoka kwetu, mbili.
mbili.
Dawa ya kwanza inaitwa nini? Dawa ya pili inaitwa nini? Ya tatu inaitwa nini? Mpaka zikatimia mbili.
Mm,
Majina yake sijui atakuwa magumu kwa sababu yalikuwa kwenye simu kubwa. Simu kubwa ndio nimepoteza. Sasa sidhani yeye kama atajua.
Hujui mama yako anatumia dawa gani hiyo?
Mimi najua tu kwa kukuelezea.
mm,
Kwanza tuna ile cha miti ya asubuhi, alafu tuna pakti la uji, sawa.
mm.
Tuna ya kichupa kidogo.
Hiyo si ndo watoto wako nyingi.
Ehe, uji, yaani namwelezea package nzima ambayo vitu vifungashio tulivyovipata. Kuna ile pakti iliyoandikwa cha miti, alafu kuna kichupa, alafu kuna ile kubwa.
Sasa mama, mimi nikusaidie kitu kimoja, ushauri wangu kama utaona unakufaa. Ushauri wangu, tutumie dozi moja, lakini ndani ya dozi moja tutamaliza ugonjwa kwa muda wa wiki hizi 2.
Moja, mbili.
Mimi nitakuwa nimemaliza kesi yangu kwako. Sasa hayo mengine we na hao madaktari wako mtajuana huko. Wewe mwenyewe umeshuhudia, unanishuhudia. Mimi ndo mara ya kwanza nakuona, au nilishakuona sehemu?
Tumeshaonana we.
Ushaonana mimi nawe mara ya pili,
Nishakuja nikiwa na la miguu minne sasa.
minne. Sasa hivi umekuja na mmoja.
Eh.
Haya, umepata nafuu, umekuja leo na mguu mmoja.
Haki ya
Mimi kurahisishia ushauri wangu, utumie dozi moja kamili ndani ya wiki 2, yaani ile wiki ya kwanza unamaliza siku 7, siku ya nane inalazimika mi na wewe tuonane. Tukishaonana nitakupa kipindi cha miezi 3. Baada ya miezi 3 nitakuaga rasmi.
Mm.
Sijui Kiswahili nimeeleweka?
Umeeleweka, lakini naomba niulize na mimi.
Unasema umetumia.